Kwingineko, kampuni ya huduma za rununu Safaricom imepata faida ya shilingi bilioni 63.4 baada ya kulipa ushuru katika kipindi cha mwaka uliokamilika mwezi Machi mwaka huu. Mwanahabari mwenzangu Dennis Otieno anaeleza yaliyochangia matokeo haya.
Kampuni ya Safaricom kwa mara nyingine imedumisha hadhi yake kama kampuni bora katika nyanja ya mawasiliano humu nchini. Faida hiyo ya shilingi bilioni 63.4 inaashiria ongezeko la asilimia 14.7 ikilinganishwa na faida ya shilingi bilioni 55.3 iliyopata kwa kipindi kama hiki mwaka jana. Faida hizi zilichangiwa pakubwa na kuimarika kwa mapato ya M-Pesa kwa asilimia 19.2 na kufikia shilingi bilioni 75.
Credit and lending has been one of the big pain points that consumers have had, especially because we know that a lot of Kenyans are hustlers and they have a lot of businesses. So Fuliza then becomes a very good product that helps them to be able to fulfill their working capital requirements.
Idadi ya wateja wanaotumia huduma ya Safaricom ya kutuma na kupokea fedha ya M-Pesa ilipanda kwa asilimia 10 na kufikia wateja milioni 22.6. Aidha, huduma hii imevutia wateja zaidi baada ya Safaricom kuzindua mpango wa Fuliza unaowezesha wateja kukopa pesa ili kukamilisha malipo ya M-Pesa. Hadi kufikia sasa, wateja wa M-Pesa wamekopa zaidi ya shilingi bilioni 45 katika mtandao huu.
We think that it's a pretty good set of results. There's some things that we were a little bit disappointed with. The data growth coming in at 6.4% compared to what we've had in previous years. But that was due to a price adjustment that we did towards the end of last year. And we did it for all the right reasons, and we think there'll be good long-term impact on that.
Washikadau wa kampuni hii sasa watapata mgao wa faida wa shilingi 1 na senti 25 kwa kila hisa, huku wakinufaika tena na mgao maalum wa faida wa senti 62 kwa kila hisa. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.